Yes, karibu kwenye The Big Week ya TBC Digital. Hapa tunakuletea mkusanyiko wote wa matukio yote yaliyomake line wiki nzima. Tupate kupitia Facebook, Instagram pamoja na X, tunatumia TBConline. Mimi ni Eric Minja. Na moja kati ya tukio kubwa ambalo lilikuwa ni wiki hii ilikuwa ni Derby ya Kariakoo, ambapo ilikuwa ni mchezo ulipigwa Simba dhidi ya Yanga katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Simba aliondoka kichwa chini akiwa amepigwa goli 1-0, ambapo goli hilo lilifungwa na mchezaji wao wenyewe. Hii tunaita walijifunga wenyewe, ambapo lilifungwa na Kelvin Kijili dakika ya 80 fulani hivi. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vileta mjadala mkubwa ni wazee wa Simba. Siku ya Jumatatu walijitokeza na ku raise hoja zao ambazo ilionekana kama hazina msingi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tunalenga sasa hivi na kupambania ni kuilenga, ni kuitunza na kuipambania brandi ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara ili kuendelea kutengeneza ushindani mkubwa zaidi kwenye ngazi ya kimataifa. Hapa tunaongelea CAF, lakini pia kuendelea kuitengeneza brand ya ligi yetu kimataifa nje ya mipaka ya Afrika. Na image ambayo inatengeneza ligi yetu ni mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Hivyo hatutegemei kusikia vitu kama hivyo, ingawaje ni hoja ambazo zilikosa majibu kutoka pande zote mbili, namaanisha upande wa TFF, lakini upande wa Simba wenyewe hawakufanikiwa kusema chochote kuhusiana na hicho. Lakini kama kufanikiwa kuwasikiliza wazee wenyewe wa Simba, hawa hapa.
Sisi hapa tuna clip, nafikiri hata nyinyi mnayo maneno ya Ally Kamwe yaliyoyaongea saa 9 za usiku kwamba wao ndo wamemaliza mechi, wamefatua mtego wao wa mwisho. Na saa 9 hiyo wanaosema ndio wamekutana na mawaziri sita tunao na majina yao tunayo. Wanamwita Kayoko, wanaenda kufanya naye kikao, wanamwambia timu hii ni timu ya wananchi, hakikisha kesho inashinda timu ya serikali. Yanga timu ya serikali na ile timu ya taifa timu ya nani? Kama Yanga timu ya serikali. Kuna mambo watu wanajidanganya, na kwa bahati mbaya sana hata na nyinyi pia waandishi wa habari kuna sehemu nyingine mnatekwa, mnaingia huko. Mara wanasema si ndio tumepigania uhuru, sisi tumefanya nini? Wapi wamepigania uhuru? Sisi tu kwa Burundi, wakati uhuru wa nchi hii unatafutwa. Sisi mpaka tuna gari pale ya kiongozi wetu nani, mdhamini wetu ambaye amefariki sio siku nyingi, iko gari yake pale. Mwalimu alikuwa anaitumia kwa ajili ya kwenye harakati za uhuru. Wapo kina Saksi Abdul Wahabu, wapo kina Saksi, wapo kina Mzee John Rupia, kina Kawawa na watu wengine mbalimbali. Wote hao ni Simba. Sasa sisi hatutaki na nyinyi pia mwingie kwa hiyo maneno ya kupotoshwa. Kwanza, kwa bahati mbaya Simba sio malimbukeni wa matokeo. Sisi sio malimbukeni wa matokeo. Kwa hiyo kilio hiki ambacho tunakisema leo sisi wazee wa Simba.
Yes, hiyo ni story ya kwanza, lakini moja kati ya story nyingine ya pili iliyomake headline zaidi wiki hii na inapatikana hapa kwenye The Big Week ya TBC Digital ni kuhusiana na tuzo za TMA. Huenda tukazichukulia poa jitihada za tuzo za TMA, lakini ni moja kati ya watu ambao wanafanya jitihada kubwa sana kwa ajili ya kukuza mziki wa Tanzania. Lakini huenda kuna watu ambao wapo nyuma ya hili wanaangusha jitihada za TMA. Huenda wajulikane ni kina nani, lakini hawajulikani ni kina nani vile vile. Yote yanaweza yakawa ni majibu. Moja kati ya vitu ambavyo vilinifurahisha zaidi walivyofanya TMA ni setup yao. Setup ilikuwa kali sana. Ni moja kati ya vitu ambavyo ni international ambavyo vinaweza vikaonekana. Lakini shout out kwao pia kwa sababu walifanikiwa kuhakikisha kwamba tuzo hizi zinakuwa mubashara kabisa kupitia vituo vikubwa vya television. Hapa namaanisha Black Entertainment Television, lakini pia kupitia MTV Base. Hizi ni platform kubwa za TV ambazo zinaonekana ulimwenguni kote, ingawa tuliongea lugha ya Kiswahili katika utoaji wa tuzo zile. Mimi nadhani moja kati ya vitu ambavyo tulifanikiwa ni kufanikiwa katika kukuza na kuibrandi lugha ya Kiswahili, ingawaje kwa watu ambao walikuwepo ulimwenguni walikuwa wanashindwa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini moja kati ya step ambayo tumefanikiwa kuipiga kupitia TMA ni matumizi ya lugha ya Kiswahili, lakini pia kutumia platform zote kubwa katika hapo namaanisha ni BET pamoja na MTV Base. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo ni vya kupongezwa kwa TMA ni hivyo. Ingawaje moja kati ya vitu ambavyo vilidisappoint watu wengi zaidi ni washereheshaji wa tuzo hizo. Ilionekana kama wameligeuza jukwaa la tuzo kuwa jukwaa la cheka tu, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa poa. Mimi upande wangu, moja kati ya vitu vilinifurahisha zaidi ni namna ambavyo Zuchu alipokea tuzo yake, lakini performance ya Nandy African Princess. Lakini kama ukufanikiwa kuicheki speech ya Zuchu nitakuwekea hapa, lakini niwaambie tu wasanii, moja kati ya vitu ambavyo mnapaswa kuzingatia ni kuhakikisha kwamba mnajitokeza kwenye vitu kama hivi. Hakuna mtu ambaye ataenda kukupokelea tuzo akafanikiwa kukusemea kila kitu ambacho ulitamani kukisema. Mashabiki zako kuna vitu wanatamani kuvisikia kutoka kwenu, hivyo mnapaswa kujitokeza kwa ajili ya kupokea tuzo na kwa ajili ya kuibrandi, kwa sababu wasanii pamoja na TMA nyie pekee ndio wenye nguvu ya kuhakikisha kwamba tuzo hizi zinakuwa branded international. Kama ukufanikiwa kumcheki Zuchu akipokea tuzo yake akatoa speech ambayo ilinifurahisha kweli kweli, ingawaje hakuwa anajua anapokea tuzo gani. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni vikubwa sana wiki hii kwenye The Big Week. Mimi ni nani nisikuwekee hapa.
Za jioni. Ha, let me catch a breath kwa sababu nilikuwa nakimbia. Nilikuwa niko backstage nasikilizia nimeshinda sijashinda. So thank God nimeshinda, lakini naomba nitangulize shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah leo tuko hapa, lakini nitakuwa mkosefu wa shukrani nikiacha kumshukuru mama yangu ambaye ndo sababu kubwa ya mimi mafanikio yangu leo mnaona niko hapa. Amesacrifice vitu vingi sana mimi mpaka nimefikia hapa na sasa hivi ananiangalia. So thank you mama, lakini pia management yangu Bostale yuko hapa, Simba Diamond Platnumz.
Ah, subiri basi kwanza. Usitufanye wajinga.
Usikatishe kijinga.
Mshukuru kwanza Simba ndo aje Tale.
Anasema save the best for the last, eh? Save the best for the last. Kiingereza jamani.
Wewe nenda. Wewe endelea.
Mami naomba niache. So Boss Salam, Boss Tale, timu nzima ya WCB, Kim Kendo, watu ambao mko ambao hamuonekani mara nyingi kwenye kamera, kina Bravesti, timu yetu yote mnahakikisha updates zinakwenda na watu wanaona kazi zetu tunazozifanya. To be honest, hii category nimeshinda ni category gani?
Best female Bongo Flava.
So kwanza naomba, sikuandaa kitu chochote to be honest, kwa sababu sikujua kama nitashinda, lakini naomba niwapongeze nominees wenzangu, wasichana wenzangu ambao tumenominatiwa pamoja. Hii tuzo kwa pamoja ni ya kwetu, na mi nadhani sisi tu kuwepo kwenye kinyang'anyiro hiki inaonyesha ni kazi kubwa gani tunayoifanya. Kwa hiyo I know as being females it's very hard kwenye entertainment kupush na kusurvive, lakini ladies, we are here and it is okay. God is always going to make a way, and I want to dedicate this award kwa wanawake wote ambao tumenominatiwa pamoja. I love you so much. You guys are my sisters. Let's keep pushing. Let's not compete. Let's complete each other. I'm always here for women, supporting women. Lakini pia kwa wewe ambaye unaangalia nyumbani, wakati wako unakuja, kaa kwa kujiandaa. And yeah, so thank you so much. Lakini ya mwisho kabisa, napenda kumshukuru bosi wangu mkubwa sasa, Simba Diamond Platnumz. He deserves all the accolades and we won. I hope you. So thank you TMA, thank you everybody ambaye amevote. Good people gang, we the future and the present. Don't forget that.
Moja kati ya vitu ambavyo vilimake headline vingine, the last but not least, ni story kubwa kutokea nchini Marekani ambapo inamgusa moja kati ya marais ambao waliingia kwenye mioyo ya watu wengi zaidi ulimwenguni. Hapa namuongelea ex-president Barack Obama. Juzi alifanikiwa kuingia kwenye kampeni za Kamala Harris kwa ajili ya kumpambania kuwania kiti cha urais ambapo uchaguzi utafanyika mwezi Novemba mwaka huu, ambapo alikaribishwa na msanii Eminem. Lakini kitu ambacho kiliwakosha watu wengi zaidi pamoja na audience nzima ambayo ilihudhuria kampeni hizi ni namna ambavyo alifanya presentation yake. Na alifanya presentation kwa kupiga mistari ambayo ipo kwenye mkwaju wa Eminem ambayo inaitwa Lose Yourself. Kama ukufanikiwa kuicheck hiyo na kuwekea hii hapa, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo vili make headline sana. Kwa hiyo sisi kama The Big Week hatukuona haja ya kuacha kukusogezea kupitia TBC Digital. Kikubwa endelea kuwa karibu na sisi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, namaanisha Facebook, Instagram pamoja na X, tunatumia TBConline.
Mimi unaweza ukanifuata pale Instagram natumia EJ1 official au vipi eh? Sharo nyingi kwa director Life of Santos. Hivyo ndivyo ambavyo tunafanya kupitia TBC Digital. Kikubwa alacho boy.
I think Vice President Harris supports a future for this country where these freedoms and many others will be protected and upheld. And here to tell you much more about that, President Barack Obama.
I gotta say, I have done a lot of rallies, so I don't usually get nervous. But I was feeling some kind of way following Eminem. I mean, I notice my palms are sweaty, knees weak, arms are heavy, vomit on my sweater already, mom's spaghetti. I'm nervous, but on the surface I look calm and ready to drop bombs, but I keep on forgetting. Dun, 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 dun. I thought Eminem was going to be performing. I was going to jump out. Love, love me.